Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa.
Hujambo, karibu kwenye SalamaNa. Kwenye meza hii tunakaa na watu ambao wana mambo mengi sana ya kutufunza. Mimi na wewe ambaye unatizama, bila shaka na yeye mwenyewe kama mgeni atakuwa anajifunza kutokana na yale ambayo anayasema, kwa sababu pengine labda atakuwa anayasikia kwa mara ya kwanza katika masikio yake. Tunakushukuru sana kwa support yako na unaweza kuendelea kufanya hivyo kwa kutupa tip. Lakini vile vile kwa kutufollow kwenye Twitter, Instagram na Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Leo uzito kwenye meza hii kwa sababu huyu ni mzee wangu ambaye bila shaka mimi toka nakuwa nimeanza kazi zangu alikuwa akitizama, maana mimi ni moja kati ya watoto wake. Okay? Karibu kwenye SalamaNa Mzee Zorro.
Asante.
Mzima?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Unaendeleaje?
Mimi namshukuru Allah, sijambo, niko vizuri sana.
Au sio?
Ya.
Nimefurahi sana kukuona.
Mimi zaidi nimefurahi zaidi sana uliponialika hapa.
Ndio.
Bahati mbaya sikuona ule mwaliko kule ulikoutupia kwanza, lakini nimeshukuru ukanipata baada.
It's okay. Haina neno. Swali langu la kwanza ni la kizushi. Nitakupa hii hadithi kidogo.
Haya.
Tulikuwa tunaenda Tanga mwaka 2020. Mimi, Fidi na Ambwene kwenye gari. Tukawa tunazungumzia moja kati ya watu ambao wanajua vitu vingi sana na ambao wanatufurahisha, na wewe ni mmoja wapo.
Asante. Mashallah, asante.
Tukaanza yes.
Ahsantum, amin.
Tukaanza kuzungumzia jinsi ambavyo unaita nyumba yako kwanza ile ambayo umehamia.
Ya, ile kule sasa ile ya zamani. Hai hapa nitakwambia inaitwa Mayanzini.
Mayanzini, lakini inaitwa Casa del.
No. Ile kule ilikuwa inaitwa Sansusi kule Sabasaba, ilikuwa inaitwa Ngome ya Mtwana.
Ndio.
Hii hapa inaitwa Mayanzini.
Sawa. Lakini kuna jina ambalo pia linaitwa ambalo ni Casa del Zorro, something like that.
Kitu kama hili.
Sasa hiyo ndo ambayo ilitufurahisha.
Huyo FA.
Huyo ni Fidi.
Fidi.
Fidi ndo alisema hivyo.
Ana hatari mwanangu.
So nataka nijue, unadhani kitu gani ambacho kinakutofautisha wewe na wanamuziki wengine wa miaka ya nyuma kidogo?
Kitu kimoja, kuabudu, kumpenda Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hicho ni kitu ambacho nakuwa natwala sana vitabu vya Mungu, nakuwa najaribu kufahamu maneno mengi zaidi. Na unajua sasa umri umeshapituka, unapokuwa unakimbilia 69 si mchezo. Kwa hiyo hicho pia kinaniweka tofauti, si kwamba nakwenda kusali na watu wanione mimi nimekuwa ustadhi, la hasha, mimi nasali nyumbani, lakini ukaribu wangu na Bwana mkubwa ndio unaweza kunisaidia hata sasa. Unaniona mimi niko hapa, niko hivi, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unadhani ukaribu wako na Mwenyezi Mungu ndo kitu ambacho kilikufanya uwe tofauti?
Ndio hicho tu, hamna kingine sana.
Na sio kwamba cause, na simaanishi kwa ubaya, namaanisha kwamba kibinadamu kikawaida mtu umri unapokwenda ndo huwa anamkumbuka Mungu. Nakuuliza hivi kwa sababu unajua, kwa mfano hata Maka,
Ya, sawa, ni sawa. Ya.
Watu wengi ambao wanaenda kuhiji ni watu wazima.
Wazee.
Yeah. Kwa hiyo swali langu linaanzia hapo. Unadhani ni kwa sababu ya umri ama wewe ulikuwa mcha Mungu toka zamani ndo hiyo ambayo ilikufanya uwe tofauti na watu wengine?
Hapana. Mimi nilikuwa mtundu sana nikiwa mdogo, lakini nilipelekwa Tabora kutoka Dar es Salaam nilipozaliwa, nikaenda kupelekwa katika chuo cha Maalim Ahmad bin Salum, nikaenda kusomeshwa Qurani, nikahitimu Mwaka 61 nikiwa na miaka 7, mwaka 54. Alafu baada ya kuhitimu, Mwalimu Mzee bin Fredi akanifundisha ilmu ile elementary ya kumjua Mungu. Na akaniambia maisha yako yote fanya yote, piga panga pangua, hii Qur'ani kikutoka unachoma. Sasa kama kwa wakati ule labda na mentality zangu za wakati ule ile kakaa sana na mimi nina vitabu vyote vinavyohitajika na plus. Kwa hiyo natalii Qur'ani kila siku, kila mara tuseme nyumbani, siwezi kuacha. Mimi wasiwaiti walimu kurehemu wazazi wangu, na nasoma mwenyewe kwa kila kitu nafanya mimi mwenyewe toka zamani sana. Sasa hicho kitu kimenifanya niko close, yani miaka mingi sana toka niko na bendi ya jeshi ya Spavia kwanza Mwanza, Marajazi, I was close to the Lord. Kwa hiyo kila mara ni zile wanasema Wazalamu Charles Kancheza, yani nikishtuka tu dili au ni vumbi, yani kwa popote pale, yani chochote kinachotokea baina ya mimi na wewe tuliopo close, kikitokea kitu fulani tu tofauti, yani baada ya dakika 5 nikikutoka, hata kama sina nauli nitakwenda kwangu kwa miguu, na nikifika kule unione tena. Hayo ndo maisha na ndo amenisaidia sana. Nimetukanwa sana katika bendi. Bahati nzuri nashukuru wakati ule mtandao ulikuwa bado. Nikitoka katika bendi, wale wanamuziki waliobaki bosi anawapeleka kwenye radio. Zaidi tumemfukuza bendi ya Mass Media. Kwa hiyo bendi inaitwa Mass Media? Hapana, Mass Media jina lake. Kwa hiyo hamjamfukuza Mass Media. Kwa hiyo tumemtoa tu. Kwa hiyo sisi sasa tumeanzisha bendi nyingine inaitwa Akudo. Watu waandishi wanafuata Zorro wengine wanasema hapana. Kwa nini? Niambia tulieni kwanza miezi mitatu mje mlizo. Baada ya miezi mitatu wanamuziki wanakuwa wamefukuzwa wote kule. Wameingia wengine hapa wa Kongo. Waandishi wanasema sasa tunaweza kuongea kama sasa niongee nini? Ishakuwa vumbi afu mimi naongea nini? Ama kitu. Kwa hiyo sijaongea kwa sababu moja. Nilikuwa nikitoka bendi mimi siwezi kwenda kwenye gazeti kuandika nishatoka washirika. Yaani wanamuziki wengi wanafanya hiyo ni fahari. Nishaona wanamuziki wengi akitoka bendi anaenda mimi nishatoka ile bendi, wala sipo ile bendi, wala sitaki. Nataka kuingia bendi nyingine ninge mkataba wa maana. Mimi nimekuwa na mke toka mwaka 81. Hivi kweli mwanangu Salama, mimi nimtangazie dunia kwamba Zahir Ally hana kazi itakayo? Na mke wangu alikuwa mashallah, alikuwa mrembo. Kwa hiyo mimi nikatangaze kwenye dunia kwamba Zahir Ally hana kazi? Sisemi, wao watasema. Lakini wao wanaposema, na mimi nilipofika 95 nikaona Banana anamaliza darasa 7. Nikajiuliza hizi jazz band. Jazz band mwanangu atasoma. Sababu mamangu alishakuwa na diabetics wakati 95 mama ameshafariki mwaka mmoja, in fact 94. Kwa hiyo nikasema watoto lazima wasome. Nikaacha fame. Ile fame kabisa. Zorro anaimba, watu wanang'oa nywele, watu hawaamini, watu wanagombana, mimi nitaondoka naye leo, mimi nitaondoka naye kesho. Nikaiacha, nikarudi katika muziki nilioanza zamani, classic music ya kizungu. Kwa hiyo nikajifunza rehearsal kama miezi 6 kuweza kupiga naimba nyumbani. Hiyo njaa sikwambii, kwa sababu najua sisi watoto wa Kimanyema mama zetu watuachaga mabanda kule Sabasaba, kulikuwa na vyumba vingi watu wamepanda. Kwa hiyo I was surviving. Baada ya miezi 6 nikawa nishatengeneza repertoire ya nyimbo kama 60. Nikaenda kuomba kazi ya hoteli moja ilikuwa huko kwa Masaki, barabara hii mwisho kabisa kulikuwa na kitu inaitwa Casanova, jirani na ilipokuja kujengwa baadaye Seacliff. Kabla haijajengwa Seacliff huko kunaitwa Kichangachui polini kabisa. 1995 nimekuja kufanya kazi. Nikapata hoteli ya Kiitaliani, na mimi najua naimba Kiitaliani sana. Kapata kazi, nikaa nalipwa mshahara wa shilingi 25 kwa siku, 25,000 kwa siku. Wakati huo ndio natoka bendi ya washirika, nilipokuwa nalipwa 10,000 kwa mwezi. Na sio mimi tu, wale madignitary wote wengine, kumtoa boss kabisa, the director, wote wanaenda 10, 15, 17 ndio ilikuwa mishahara ya serikali. Mimi kaanza kulipwa 25,000 Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Maana Jumamosi ilikuwa siku za wazungu disco pale kwa wanaojua Casanova, na Jumapili watoto wanapigiwa disco toto. Basi nikafanya kazi pale kama miezi mitatu kwanza.
Nikaona maisha yanabadilika, watoto wanafurahi, ada analipa, watoto wote wameingia sekondari. Mama Maunda akaniambia, no, Maunda nitamsomesha mwenyewe kwa sababu mimi nilikuwa sitaki watoto wangu waende boarding. Hicho vita hiyo nilipigana sana nisimpeleke Banana boarding. Kama unavyoona mimi katika umri wangu miaka 69, uliza Banana alipokuwa 17. Ikiwa nikimtazama mwanangu sema huyu aende huyo. Nikaleta mwalimu akawa amepanga mle, mtoto wangu mwingine anaitwa Frank, mwalimu wa martial arts alimfundisha ule sijui mpaka grade gani akafika akawa mgomvi sana kwa sababu ailinde ile sura na alinde ile yeye his well being, na tukawa tunalala chumba kimoja, mimi, Banana, Maunda. Mpaka siku moja Banana ameamka asubuhi, akamwambia baba, sikuwa najua kumbe ka Banana nako kameshakuwa. Banana hapo ana miaka kama 17, Maunda ana miaka 15. Baba, mtoto wako ameshakuwa dem, tumrudishe kwa mama yake. Around saa 12 nimemwamsha yeye kwanza, akaandae chai, maji ya moto ya kuoga. Sasa Maunda huyu anasema nini? Anasema eti wewe umeshakuwa dem na bibi kupeleke kwa mama. Dem mwenyewe ajishungundua nitamfumua. Huwa anapenda kuongea Maunda kama Banana akiwa mimi niko katikati. Ajua hapigi pale. Kwa hiyo mimi nitamfumua. Nikamwambia bwana, asubuhi tukigombana tutapata balaa. Sasa tungoje tupatane saa hizi ili twende shule afu turudi. Bwana, mimi siendi kokote, kama uende kokote. Nikaangalia sasa kwa mara kwanza, maka ananiambia angalia basi. Kaangalia kifuani Maunda. Maunda ana maziwa makubwa kabisa like all women I know. Da. Kaona umefanya vizuri kuona. Sasa umefanya vizuri kuona. Majira zako na kushangaa. Hapo Maunda kaenda kuoga. Tulikuwa na pale tulikuwa na chumba chetu, afu kuna chumba kingine ambacho kilikuwa cha wao wakikua kule nako kulikuwa na master pia wakaenda kuoga kule Maunda. Banana naoga mle ndiko mimi mkongolongo. Paul ushakuwa mkubwa, pigie mama. Nikampigia simu mama yake. Mama akasema, wewe mimi nakushangaa unamng'ania mtoto wako. Kwa hiyo nikakaa na Banana wangu. Baadaye nikatengeneza pale katika chumba changu. Bahati mbaya kuingia kulikuwa na chumba kingine, ukifungua mlango kuna kichumba ambako mamangu alikuwa anasali. Nikaweka kitanda. Kwa Maunda kutembelea analala kule. Sisi manija tunalala bed. Hakuna feni huko, tukamnunulia feni refu la kusimama. Kwa ba, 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 ba. Basi tukaishi maisha yetu mazuri mpaka watoto wanakuwa. Ikaja kutokezea sasa, sikio narudi nyumbani nikasikia nataka kusikiza nyimbo ambazo marehemu mamangu anasikiza za taarabu za Issa Matona. Ilikuwa ni inaitwa kanda namba 15. Ina maneno mengi ya kashfa, nimemkozi, kwani unaniambia mimi Kozmani nimemkozi mama. Nakumbuka sababu mamangu alikuwa anapenda sana nyimbo. Sasa kuna wakati kama kumwenzi nasikiliza. Hey, kufungua sasa sikia wanaume wanaimba. Kama nani karibu kanda bibi ya bibi yako. Mimi nimeona makanda hayatumiki bwana. Mimi nimeingiza nyimbo yangu. Sasa nyimbo nzuri, sikuendelea. Tukalala. Siku ya pili ilikuwa Jumapili, napiga karibu hotel wakati huku shaondoka huku inavunjwa na jengo Secret. Nikaa napiga karibu hotel. Hapa hapa ile Selassie. Karibu na Morogoro store. Sasa napiga pale, wakaja watu wawili, nadhani ni wa Ethiopia, maana pale kwa wanapenda sana Ethiopia. Wakaambia Zahir bin Ali, kama labbaik. Hivi hakuna mtoto anaimba kama sisi? Tunaambiwa Tanzania unaimba sana, lakini ulikuwa kwenye bendi, sasa hivi hutaki bendi, unapenda kupiga hivi peke yako. Sasa kwa nini mwanao mmoja umfundishe akaimba? Kama mwanangu nimemsikia jana nyimbo yake anaimba kuliko mimi. Sasa kwa nini uproduce? Kaambia kwanza mwache asome. Sasa una aliongea neno moja kwamba wewe unajilemaza. Unalemaza ile mustakabali wa maisha yako. Alafu nikapiga dongo hapo, kaambia sina hela kupeleka studio, studio gharama. Shilingi ngapi? 30,000. They gave me $200.
200,000.
$200.
$200.
$200. Asema hii hapa inatosha kwa hela za bongo. Kawapelekea atengeneze nyimbo, kata Roma atatengeneza moja. Akatengeneza Big Boss. Akatengeneza Big Boss. Tukaipeleka, mimi mwenyewe nikaibeba nikapeleka kwa Master Ruge. Ruge akasema nyimbo nzuri. Waambie watoto wako waimbe Kiswahili. Kama Nipe hela basi nikapeleka. Ah, wewe jipige kwanza bwana. Hii hadi hatua kwanza tu mtoe hela. Umesikia? Nilikuwa naelewana sana Ruge. Kama nilipoingia hapa, nilikuwa nikiwa City Center wakati wa ile kule mjini. Napanda pale Golfani nikaa chumbani kwake. Ruge alikuwa open mind, anakuambia anachofikiria. Mzee kama sasa ukitunga nyimbo utakuwa uimbe na Maua Sama. Enzio si uimbe na nani? Basi nikikaa nikipata hiyo dawa basi naondoka. Basi bwana nikawapeleka akaungana sasa na Masiga wakatengeneza ile Be Love ile. Anakudanganya. Nikaipeleka kwa Ruge, ile nyimbo ikaanza kupiga. Kana pendo wanaitwa kwenye call, lakini Jean Dillinger Matlu akaambia Mzee Zorro, njoo bwana East Africa tuongee bwana. Napenda sana kuhojiwa kama nilivyoniita, kwa sababu inanisaidia mimi watu kunifahamu zaidi. Hata wale ambao wanafikiri Mzee Zorro labda sasa hivi kazeeka kitu ataniona sasa hivi kwamba wanaweza katika au mimi nikabaki, kwa sababu niko upande wa kulia wa jamaa. Anasikia sasa. Nikamwambia Matlu, mimi nitakuja wiki hii nina kazi sana, hebu nikuletee wasanii wangu wawili wadogo. Nani? Nikamwambia mwanangu Banana Zorro umfahamu. Asa, mimi nataka niongee na watoto mimi. Nikamwambia najua how big you are, lakini hebu ongea na watoto. Hebu alete nione. Nikawapa nauli, akaenda pale, akaenda akamwamkia, akaangalia. Next week wakarudi nyumbani. Wakaenda kuangalia next week. Wakaenda kama wiki tatu hivi. Baba sio tu tena anatuzingua. Nikamwambia no. Nyinyi nendeni. Kwani mna kazi gani leo? Hamna, nendeni. Siku ya nyinyi mmeka sana, njooni. Akahoji, akahoji, akapiga nyimbo zao akasema this is a talent. Akampigia simu mama mmoja anaitwa Cecilia Mabele. Ya Cecilia Mabele alikuwa mkuu wa idara za mambo ya TV pale TV. Mama Cecilia akasema watoto tunarekodi leo leo tunarekodi.
Kwenye Hawavumi hiyo?
Anakuja
Kwenye Hawavumi au?
Kipindi cha John Dillinger.
Ah, okay.
John Dillinger Matlu.
Ndio.
Yaani sijui kipindi kwa hakika ni kipindi ambacho maalum kina big vibe na watu wanakipenda sana. Kwa hiyo John Dillinger akasema this is a big talent, ndo akamuita Mama Mabele. Mama Mabele mimi sana na rekodi leo. Akarekodi, alafu akawapa na gari wazungushe mjini, anaenda anarekodiwa kwenye gari, mara ametoka nje. Ndio ile anakudanganya ikaingia kwenye TV, kwenye ile ITV ikawa the hit. Banana akawa Banana na Masiga akawa Masiga. Sasa show zile zikaanza kutoka kwenye sijui shilingi ngapi zikaenda kwenye laki tatu tatu. Wakirudi wananipa mimi hela zao naweka. Nikawa naweka tu kwanza, sioni tabu. Sasa mimi niko na hela zangu na hela zao. Lakini ajabu moja kwamba wakiweka zile hela mimi siku na sasa faza la kula. Kwani tuwe katika ile benki yetu. Oh, kwani sio ndo baba? Nani baba? Baba. Wewe si ndo baba. Toa kwenye hela zako. Okay, I used to do that.
Mzee Zahir Ally Zorro, nataka tuanzie mwaka 1953
Nilipozaliwa kama njiti.
ndo ulipozaliwa kama njiti.
Bwana ikaukaga hiyo.
Yes. Nataka uniambie familia ambayo wewe ulitokea. Ni ya Kitanzania? Baba yako na mama yako walikuwa ni watu wa aina gani? Kwenu mko wangapi?
Wazee wa Dar es Salaam. Babangu asili yake Tabora ng'ambo kwa Biti Johari Biti Rehani, na kuna mtaa pale unaitwa Johari Biti Rehani ng'ambo pale. Kuna mitaa miwili ambayo yote inaitwa Johari Biti Rehani A na B. Mamake na baba yangu ni Mmanyema, alikuwa Mtetera. Ila babake na baba yangu alikuwa Singa Singa, alitokea Puna. Puna huko India. Alikuja kwa ajili ya shughuli za mambo ya kutengeneza projekta za sinema. Wakati ule Wahindi walikuwa na soko kubwa Tanzania za sinema zao. Kwa wakawa wanaita na mafundo ya kucheza hizi mnaita nini project. Kwa hivyo babangu alienda vitani. Alichukuliwa akainducted kwenye vita kuu ya pili, akaenda mpaka Burma, akaenda Fort Salamina, alikuwa ananiambia huko Libya, akarudi Dar es Salaam mapema Mwanza vita ya pili 1946. Aliporudi tu Mtaliani akataka kuchukua Addis Ababa, akapelekwa. Kwa muda mchache akarudi.
But my father was a soldier like me. Mama yangu alikuwa mama Dar es Salaam. Baba mama yangu Mzee Banana alikuwa Mmasai, Banana bin Ali alikuwa Mmasai. Mama wa mama yangu Bipanya bin Said alikuwa Miramba.
Kwa anaitwa Bipanya.
Kwa Bipanya ndio maana jina lingine la Maunda lilikuwa Bipanya.
Okay.
Ukienda THT Maunda ukamkuta Bipanya. Yeah.
Mashallah.
Yeah. Maunda jina lake kamili alikuwa anaitwa Maunda Helen kwa sababu mama wa Angela alikuwa anaitwa Bi Helen. Na shangazi yake mama yangu ambaye ni mdogo wake na Mzee Banana ambaye hakujaliwa kuzaa mtoto alikuwa anaitwa Bi Maunda. Kwa hiyo nimwambiaga Bi Maunda tamzaa mtoto wa kike nikifanikiwa nitamwita Maunda. Nikampa jina hilo. Mtoto wangu wa kwanza wa kike alikuwa anaitwa Msimu, kufuatia jina la Bi Msimu Shamte ambaye alikuwa na makazi yake hapo mtaa Lindi nilipozaliwa mimi, alipozaliwa mama yangu. Wao walikuja kutokea Ngende wakati wa vita ile ya Maji Maji. Ndio walifika Dar es Salaam na wakafikia katika nyumba pale Lindi, mtaa Lindi, ilikuwa inamilikiwa na Sheikh Uwesu. Aliwaweka pale. Alikuwa ni shekhe, akamwambia lakini msifanye pombe, lakini anajua watu wao wakawa wanafanya pombe akawaendi pale. Sasa baadaye akaamezeka kwenye miaka ya 50 na kitu. Akamwambia mimi nimezeeka. Nikiondoka hapo wanangu watawatoa siku ya pili tu. Jitahidini sana. Tafuteni mjengo. Akawapa kiwanja, akaandika kwamba wamenunua pale mtaa wa Uhuru ambapo wakati huo inaitwa Kichwele. Ndio familia yangu akaanza kujenga nyumba yao kwanza, yani mama yangu, ukoo wa mama yangu. Hajakutana hata na baba. Wakajenga nyumba yao pale, yani wakakuta nyumba pale wakanunua akahamia. Na Sheikh Uwesu kukaa sana akafariki pale.
Zamani watu walikuwa na roho nzuri sana.
Kwa sababu familia yangu imekaa pale miaka 50 meje. Kwa hiyo mimi mtoto wa Dar es Salaam. Mimi nimezaliwa tarehe 25 Desemba mwaka 1953.
Christmas boy.
Yeah. Kwa hiyo ndio mimi ni mtu wa Dar es Salaam. Ni mwana Dar es Salaam.
Okay. Nataka tubaki hapo hapo kwenye fact kwamba mzazi wako hakuwa Mtanzania.
Alikuwa Mtanzania.
Alikuwa Mtanzania lakini mwenye asili ya
Tabora,
Tabora ambaye ni
Manyema, Mtetera. Ya ndio wana asili ya, unaweza kusema sasa hivi ni Kongo.
Thank you.
Lakini Kongo wakati bibi yangu anatoka kule ilikuwa inaitwa Great Tanganyika na ilikuwa chini ya utawala wa Sultani wa Zanzibar Saidi Ibn Khalifa mpaka katikati ya nchi inayoitwa DRC.
Okay. So mzee wako alikuwa Singa Singa au sio Singa Singa?
Alikuwa mwindi kabisa na ndo asili naona Maunda alikuwa white. Alikuwa white sana Maunda ujue. Na dada yangu wa baba mmoja anaitwa Johari Zorro. Yupo Dodoma, alikuwa anafanya kazi bungeni, sasa hivi anajitegemea. Naona aje amestaafu, aliacha kazi kwa mambo hii elimu sijui, lakini ila Dodoma amejenga, dada yangu yuko pale. Na hata kwenye msiba alikuja, yuko white kama wewe. Hivyo hivyo tu, fresh sana. Kwa hiyo mimi mamangu ni Masai. Na ni Masai kabisa wa nini wametokea wapi? Hapa hapa Arusha mjini Kibla. Kwa ukoo wa kina Ngororo wale. Alikuwa Abdallah Ngororo mjomba wangu pia. Alikuwa boss katika Daily News, wakati fulani alikuwa boss katika Science, ile Science and Technology. Alikuwa mtu mkubwa sana mjomba wangu, alifariki wakati fulani.
Mungu amrehemu.
Amen.
Okay.